Tena kama siku ya Pentekoste. Oh, Roho, tena kama siku ya Pentekoste,
Amen. Amen. Niombe sasa praise, chukue nafasi zenu. Tuwashangilie waimbaji wetu wakiwa wanaenda kuketi sasa. Yatosha kusema kazi yenu ni njema machoni pa Bwana. Ongeza makofi kwa ajili yao. Naongeza makofi ya shangwe kwa yule mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sijaisikia ile salamu ya kumsifu Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyote kwenye ibada ya siku hii ya leo. Ni ibada kuu siku hii ya leo, siku ya Jumapili. Uliye mgeni mahali hapa, hata wewe uliye mwenyeji, karibu uweze kujisikia uko ndani ya nyumba ya Mungu Yehova. Amen, amen. Sasa saa imefika ya kwenda kusikia, ya kwenda kupokea toka kwa Bwana. Amen, amen. Mwambie jirani yako saa imefika, nayo ni sasa ya kwenda kusikia na kupokea toka kwa Bwana. Amen, amen. Sasa kwa dakika chache napenda tujifunze kwa pamoja kwa habari ya kichwa cha somo kinachosema nguvu ya damu katika mikataba. Nguvu ya damu katika mikataba. Jaribu kuukataa ule usingizi usiwe na nafasi, ili tuweze kujifunza kwa pamoja kwamba ni nini hiki. Nitaongelea kwa habari ya nguvu ya damu katika mikataba, nguvu ya damu katika mikataba, nguvu ya damu katika mikataba. Sasa nitasema maneno machache kabla sijasonga mbele. Kitu chochote chenye uhai kina sifa zake. Kitu chochote chenye uhai kina sifa zake. Kitu chochote chenye uhai kina sifa zake zinazokifanya kiwe hai. Chochote ambacho unakiona kiko hai kina sifa zake zinazopelekea kukifanya kile kilichokuwa hai kiwe hai. Amen, amen. Na uhai huo ndio unaoipa damu nguvu ya kumfunga mtu katika mikataba. Narudia, na uhai huo ndio unaoipa damu nguvu ya kumfunga mtu katika mikataba. Kwa kusema maneno hayo, tuangalie sifa za damu zinazoipa nguvu mikataba ya damu. Zipo sifa za damu ambazo nguvu mikataba ya damu. Narudia kwa mara nyingine. Zipo sifa za damu Sifa hizo ndizo zinazoipa nguvu mikataba ya damu. Kati ya sifa hizo ziko tatu. Ikimpendeza Mungu, kutokana na muda wetu, basi tutaziona zote kwa pamoja. Lakini sifa ya kwanza ni sauti ya damu. Kwa wewe unayeandika, moja kati ya zile sifa za damu zinazoipa nguvu mikataba ya damu ni sauti ya damu. Lakini pili, sifa nyingine ni uwezo wa damu kumfuatilia mtu. Uwezo wa damu kumfuatilia mtu. Lakini sifa ile ya tatu, damu ni alama au muhuri. Damu ni alama au muhuri. Tumeona sifa tatu. Kupitia sifa hizo tatu ni ndizo zinazoipa nguvu mikataba ya damu. Sasa nitamsihi Mungu anisaidie ili tuweze kujifunza kwa pamoja na kuziona zote tatu namna ambavyo zinavyoweza kutenda kazi katika kufunga ile mikataba ya damu. Sifa hizi kwa pamoja hufanya mikataba ya damu kuwa imara sana na kuwatesa watu wengi. Kwa pamoja, sauti ya damu, damu ina uwezo wa kumfuatilia mtu, damu ni muhuri ama ni alama. Hizi sifa kwa pamoja hufanya mikataba ya damu kuwa imara sana kwa kuwatesa watu wengi. Sasa nitaanza na sifa ile ya kwanza inayozungumzia sauti ya damu. Sauti ya damu. Katika sauti ya damu tutaangalia kwanza sauti ya damu inayonena mema. Baada ya hapo, katika sifa hiyo hiyo ya sauti ya damu tutaiangalia sauti ya damu inayonena mabaya. Na ikimpendeza Mungu, kila sifa nitaitolea mfano. Je, unapozungumza damu, sauti ya damu inawezaje kunena? Kuna kunena mema, inawezaje kunena? Kuna kunena mabaya. Tafundisha kwa mfano kwa kila sifa ikimpendeza Bwana. Tuone, je, ni kweli damu ikinena mabaya, mabaya yanaweza yakampata mtu? Na ni kweli damu ikinena mema, je, baraka zinaweza zikampata mtu? Sasa sifa ya kwanza ni sauti ya damu, lakini inayonena mema. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika zaidi ya miaka 2000 iliyopita, lakini matokeo yake tunayaona mpaka hivi leo. Damu ile ina nguvu, damu ile ina nguvu ya sauti ya kunena mema juu yetu. Lakini hii damu haijamwagika jana wala mwaka juzi wala mwaka jana, ni zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Ni damu ilimwagika kwa kusudi gani? Kusudi lake ni kunena mema, watu walio wa Bwana waokolewe kwayo kupitia damu ile. Tukifungua kwa pamoja kile kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari ule wa 24. Waebrania 12:24 imeandikwa, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abeli. Biblia inasema na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema. Kama hii ya Bwana wetu Yesu Kristo inanena mema, tafsiri nyingine zipo damu zinazonena mabaya. Hii ni damu ya mjumbe wa agano jipya, damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abeli. Tunaona Kwamba damu ya Bwana wetu Yesu Kristo kazi yake ni moja, kunena mema juu ya maisha yetu. Ni maisha gani? Kila mwenye pumzi ya uhai anayo maisha. Yapo maisha kupitia afya uliyokuwa nayo, yapo maisha kupitia kazi ya mikono uliyokuwa nayo, yapo maisha kupitia kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Lakini kazi ya hii damu ni kunena mema. Mema hayo ni yapi? Baraka, uzima, afya, ulinzi. Inanena mema. Yenyewe haikumwagika kunena mabaya, bali imemwagika kunena mema. Utanielewa ninavyoteremka nini maana ya sauti ya damu. Hii ina zaidi ya miaka 2000, lakini ukiitumia hata hivi leo, kwa kuwa kazi yake ni kunena mema, baraka zitakuwa juu yako. Hata hivi leo ukiamua kuitumia, inene mema, inene mema, baraka zitakuwa juu yako, kwa kuwa inanena mema. Kwa nini nazungumzia kwa habari ya sauti ya damu? Damu kwa kawaida inatumika kwa mambo mengi damu, lakini inategemea ni damu ya ndege, kwa maana kuku, njiwa ama nini. Ni damu ya mnyama, kwa maana mbuzi, paka, kondoo, ng'ombe ama nini. Ina maana damu ya mwanadamu, ya mtoto, ya mtu mzima. Damu kazi yake ina mikataba, kutimiza mikataba fulani fulani, inategemea ni mikataba ya aina gani. Lakini hapa ya Bwana wetu Yesu Kristo kazi yake ni kunena mema. Haijawahi kushindwa, haijawahi kunyamaza. Na ndio maana hata wale wataabishaji wa maisha yetu, wale watesi wa maisha yetu, wale adui wa maisha yetu, wanapokuwa katika harakati za kutaka kuyaangamiza maisha yetu yawe ya afya, kuyaangamiza maisha yetu yawe ya huduma, kuyaangamiza maisha yetu yawe ya elimu, yawe ya uzao, kuyaangamiza maisha yetu yawe ya kazi ya mikono yetu, wanapokuwa katika harakati za kutaka kuyaangamiza, kuna mahala wanafika, wanapewa taratibu fulani, wanapewa masharti fulani kutokea kwenye zile madhabahu za makuhani wa kichawi, zile madhabahu za waganga wa kienyeji, kwamba hili unalolitaka ili liweze kutimia, hili unalolitaka ili liweze kufanikiwa, kaniletee 1, 2, 3. Baadhi ya vitu yule mtaabishaji ataagizwa, lakini hakitakosekana kitu chenye uhai ambacho ndani yake imo damu. Chenye uhai, kuna sifa ya sauti ya damu chenye uhai. Atakwambia kaniletee ndege, niletee kuku ama njiwa, kaniletee mnyama, kaniletee. Kama ni damu ya mwanadamu sawa, lakini wana kawaida, wanajua damu hii ina level na ina uwezo wa kutenda kazi kutokana na hiki unachotaka kukifanya juu ya fulani. Kati ya vitu atakavyoagiziwa, damu haikosekaniki kupitia ndege, kupitia mnyama ama mwanadamu, haitakosekanika. Lengo ni nini? Kuna mikataba inatakiwa ifanyike, kuna mikataba inatakiwa ifungwe hapo ili jambo fulani ama uharibifu fulani umpate fulani. Hivi ninavyoongea, acha nifundishe kwanza, lakini nitatoa mfano wa hizi sifa zote. Unaweza ukawa umekaa hapa, lakini maisha yako yameharibika, yako kwenye mikataba fulani fulani, lakini mikataba hii imeambatana na damu ya mnyama, ya ndege ama ya mwanadamu, ambayo kwa damu ile ilipomwagika mikataba ikafanyika na lile kusudi la kuzimu chini likapata nafasi.
Sasa damu inapozungumza, damu inaponena, kama ni damu inenayo mema ya Bwana wetu Yesu Kristo, itanena uzima juu yako, itanena afya juu yako, itanena uponyaji juu yako, itanena baraka fulani fulani juu yako, itanena ulinzi juu yako. Hiyo ni damu inenayo mema. Lakini zipo sauti za damu zinenao mabaya. Kazi yake ni kunena mabaya tu. Niko tu kwenye sauti ya damu. Zipo sauti za damu ambazo kazi yake nazo ni kunena mabaya. Hapa tunaona hii damu ya Bwana wetu Yesu Kristo kazi yake ni kunena mema katika maisha yetu. Hilo ndio lilikuwa kusudi. Hilo ndio lilikuwa kusudi la Bwana wetu Yesu Kristo kusurubiwa pale msalabani, na ndipo ilipomwagika ile damu. Ilipomwagika ile damu, tukapata neema ya kukombolewa mimi na wewe. Tukapata neema ya ukombozi wa maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Ndiyo maana kuna mahala fulani fulani unaweza ukapita kwenye ugumu, kwenye shida, kwenye tabu, kwenye laana, kwenye mauti, kwenye nguvu za giza. Lakini maeneo yote ambayo yalimwaga damu kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo, damu ile ina kazi. Ana sehemu sita ambazo damu zilimwagika kupitia mwilini mwake. Ipo damu iliyomwagika pale Getsemane. Damu ile ilikuwa ya kuyaruhusu mapenzi binafsi. Unaona, ni sauti ya damu, lakini itatimiza kusudi ya kuyaruhusu mapenzi binafsi. Lakini ipo damu ambayo ilimwagika kichwani mwake. Walisokota taji ya miiba, ile damu ikamwagika. Lakini miiba ni ishara ya laana. Hivyo basi ile damu ina uwezo ya kichwani mwa Bwana wetu Yesu Kristo kuvunja laana zote, kuvunja laana zote. Ikiwa kuna sauti fulani ya damu inaonena mabaya juu yako, basi damu ile ina uwezo wa kunyamazisha ile laana, inavunja nguvu ya laana iliyomwagika kichwani mwa Bwana Yesu. Lakini haitoshi, ipo damu iliyomwagika kwenye mikono yake. Ni damu iletayo uzima. Kuna mahala imeandikwa kwenye Biblia, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa damu ya mikononi mwa Bwana wangu Yesu Kristo ninaamuru afya, ninaamuru uzima, ninaamuru uponyaji juu yangu. Imekwisha. Inanena mema. Lakini haitoshi, kuna mahala damu imemwagika ubavuni. Ni damu pekee ya kushinda nguvu ya mauti. Aha, kuna mauti sielewelewi, naitumia damu ya ubavuni mwa Bwana wangu Yesu Kristo. Naona damu pekee inenayo mema. Lakini haitoshi, kuna damu iliyomwagika miguuni. Ni damu ya kuvunja kila nguvu za yule adui. Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kwa damu ya miguuni mwa Bwana wangu Yesu Kristo ninakanyaga, ninaharibu nguvu zote za yule adui. Lakini haitoshi, wakampiga mijeledi mgongoni. Ni damu iliyomwagika kupitia mgongoni. Kwa damu hiyo una uwezo wa kuharibu nguvu yoyote, laana yoyote. Naona, lakini hiyo ni damu ya mjumbe wa Agano Jipya inenayo mema. Amen, amen. Sasa basi tuone upande wa pili kupitia sauti ya damu. Tumeona inayonena mema, Tuone sauti ya damu inayonena mabaya. Amen, amen. Amen, amen. Kwa kawaida zipo damu zinapomwagwa zinakuwa na kusudi lake. Hakuna anayeenda kwa mganga wa kienyeji akaenda na kuku kwa ajili ya kutafuta baraka fulani fulani. Ni kwa ajili ya mabaya fulani fulani, ni kwa ajili ya laana fulani fulani. Sasa zipo damu zinazonena mabaya. Zipo damu ambazo kazi yake ni kunena mabaya juu ya maisha yetu ama juu ya watu. Ndio maana maisha ya watu yamekuwa na matatizo mengi. Unaweza ukaona matatizo hayakuishi, matatizo yanakuandama kila itwapo leo, lakini kuna damu imemwagika ili kunena mabaya juu ya watu ama juu ya maisha yao. Na ndio maana maisha ya watu yamekuwa na matatizo mengi, yani ni matatizo mengi. Ukikaa na mtu akaanza kukuelezea namna anavyoishi, namna anavyoyapitia maisha yake, unaweza ukachoka. Lakini ukichungulia ulimwengu wa roho, ukitazama, unagundua hapana. Shida inayowaandama, tabu inayowaandama, matatizo yanayowaandama yanatokana na mikataba ya damu iliyomwagika mahala fulani, iliyomwagika kwenye au fulani. Sisi tumeketi mahali hapa, lakini hakuna ambaye ndani ya ukoo aliyotoka ama familia anayoishi huwezi kukosa mkoba wa ukoo. Upo. Oh, familia yetu takatifu sana upo. Huwezi kuniambia unaujua ukoo wako wote, ukoo wa baba yako wote, ukoo wa mama yako yote, ukoo ulikooa wote, ukoo ulikoolewa wote. Huwezi. Nini? Zipo madhabahu, lakini zile madhabahu ili ziweze kutenda kazi lazima mikataba kama hiyo ifanyike. Unaniona hivi leo nimesimama kwenye madhabahu hii ndani ya nyumba hii ya Mahanaim. Nimesimama kwenye madhabahu hii. Yupo ambaye miaka 2000 alishatolewa kama sadaka, alishakufa pale msalabani akaishinda mauti. Damu yake ndio damu inenayo mema kupitia madhabahu hii. Ni mema gani? Kila atakayekimbilia madhabahu hii, mwenye shida iondoke, mwenye tabu iondoke, mwenye tatizo liondoke, mwenye mauti ya kutengenezwa iondoke. Nini? Kazi yake ni hiyo tu. Asinge ubeba ule msalaba, bila shaka ule ujasiri wa kuweza kusimama hapa na kuongelea habari za Kristo Yesu, bila shaka ujasiri huo usingeweza kuwepo. Lakini kwa sababu kuna mwanaume wa wanaume, kuna mfalme wa wafalme aliyeshinda kifo na mauti pale msalabani, alimwaga damu, alitolewa kafara. Sisi hatuhitaji kuchinja kafara ya kuku, ya ng'ombe wala ya mwanadamu, kwa kuwa Kristo Yesu alishafanyika hivyo. Hatuhitaji kumwaga damu ya aina yoyote ile hapa, kwa kuwa ilishamwagika damu pale msalabani. Amen, amen.
Amen.
Sasa zile madhabahu ndani ya koo, ndani ya familia, madhabahu zile zimeimarishwa na mikataba fulani fulani. Ile mikataba ndio inayoipa nguvu ya kutenda zile kazi za kuzimu. Pasipo damu ni ngumu sana ile mikataba kuimarika. Narudia tena, pasipo kumwaga damu ni vigumu sana ile mikataba kuimarika. Hivyo wachawi wanapomwaga damu ya wanyama ama ya binadamu au ya ndege katika madhabahu zao za kichawi, huwa wanasemea maneno. Damu hiyo wanaisemea maneno, Na inazungumza kabisa kile ambacho wao watakuwa wamekitamka. Unaweza ukashangaa, damu inanena afilisike, afilisike, afilisike. Unashangaa, nilikuwa kwenye ustawi fulani, mbona roho hii inaniandama? Kumbe kuna sauti ya damu. Sauti ya hii damu inasema afilisike, afilisike. Sauti hii ya damu inasema awe mgonjwa, awe mgonjwa. Sauti hii ya damu inasema asisome shule, asisome shule. Sauti hii ya damu inasema kipindi cha mitihani afeli, afeli, afeli. Sauti hii ya damu inasema aibike, aibike, aibike. Sauti hii ya damu inasema adumu kwenye madeni, adumu kwenye madeni, adumu kwenye madeni. Nini? Ipo sauti ya damu inenayo mabaya. Afe, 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 afe. Yaani unajisikia kufa tu. Naongea na mtu ambaye yuko hapa amekaa kina anajisikia tu kufa, kufa, anaona sawa tu, kufa tu, kufa, kufa, kufa. Nini? Sauti ya damu. Lakini inavyonena inanena mabaya. Mabaya yake afe, afe, afe. Apate ajali, apate ajali, apate ajali. Aibike, aibike, aibike. Ukimwona jirani yako analala, muamshe. Ama ndo sauti ya damu inafuatilia, asinzie, asinzie, asinzie. Asisikie neno la Mungu, asisikie neno la Mungu, asisikie. Silale. Sauti ya damu ina uwezo wa kunena mabaya juu ya mtu. Saa imefika ya mimi na wewe kusema nasimama kinyume sasa na damu yoyote ile iliyomwagwa kwenye madhabahu yoyote ile ya shetani ambayo inanena mabaya juu yangu. Kuna vitu fulani fulani ambavyo unaviona haviko sawa kwenye maisha yako, lakini bila kujua inawezekana ipo damu imemwagika njia panda, imemwagwa makaburini, imemwagwa kwenye makusanyiko ya maji, imemwagwa kwenye ile madhabahu ya ukoo ndani ya familia, imemwagwa kwenye ile madhabahu ya kuhani wa kichawi, kwenye ile madhabahu ya mganga wa kienyeji, imemwagwa kwa kusudi la kunena mabaya. Unatakiwa ukatae vitu ambavyo unaviona viko sawa sasa kwako. Unatakiwa ukatae kwamba nakataa, sikubali. Nimegundua inawezekana kabisa kuna damu ambayo inanena, kunena kwake sio mema, inanena mabaya. Kwa nini sifanikiwi kila ninapopiga hatua eneo la kilimo changu? Kwa nini sifanikiwi kila ninapopiga hatua eneo la biashara yangu? Kwa nini sifanikiwi kila ninapopiga hatua eneo la huduma yangu? Kwa nini sifanikiwi? Inawezekana kuna damu inanena mabaya. Saa imefika ya kusimama kinyume nayo. Utaiambia kabisa kwa damu ya Yesu na kunyamazisha. Wewe damu unayenena mabaya juu yangu, wewe damu unayenena uharibifu juu yangu, kuanzia saa hii nimeshakugundua. Haijalishi umemwagwa mahala gani, haijalishi uwe njia panda, uwe makaburini, uwe kwenye madhabahu yoyote ya kishetani, nasimama kinyume na wewe kuanzia sasa na kunyamazisha. Utakapochukua hatua ya kuiambia nyamaza, nyamaza, itanyamaza. Na kile ambacho kilikuwa kinaenda kwa ugumu, kile ambacho kilikuwa kinaenda kwa uzito, kile ambacho kilikuwa kinaenda kwa taabu fulani fulani, utaanza kushangaa, mbona taabu hii inaanza kuyeyuka, mbona shida hii inaanza kuondoka. Unagundua kabisa kuna siku moja nilishai kusimama kinyume na ile sauti inayonena mabaya. Nakwambia hivi, zipo sauti za damu zinazonena mabaya. Sasa inawezekana umekaa lakini hujijui, sawa eh? Ila ni mkono wa Bwana utakuchomoa, na sio ya ndege tu, na sio ya mnyama tu. Kumbe mtu anaweza akamwaga hata damu ya mwanadamu juu ya maisha yako, ya mwanadamu kabisa.
Damu ya mwanadamu ina nguvu kuliko damu zote, kuliko damu ya ndege, kuliko damu ya mnyama. Ndio maana hadi hivi leo unaiona damu ya mjumbe wa Agano Jipya inanena mema, inanena mema hadi hivi leo. Labda tu ni wewe kama hutaki kuitumia, lakini ukiitumia damu ya Yesu kwenye maisha yako, kwa kila hatua utashinda. Kwa kila hatua utashinda.
Amen.
Nini? Ina nguvu, ina nguvu. Imo nguvu damuni mwa Yesu. Ina nguvu ya kunena yaliyo mema. Kuna wakati mwingine sehemu nyingine unalalamika tu, Mungu anabaki anakushangaa. Ilikuwa ni sehemu chache, ilikuwa ni sehemu ndogo. Hapo unapopaona pana shida, ipo damu ilishai kumwagika hilo eneo, itumie damu hiyo ili hiyo shida iondoke, ili hiyo tabu iondoke, ili huo huzuni uondoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa tufungue kwa pamoja hiki kitabu, kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10. Tuione sauti ya damu inayonena mabaya. Mwanzo 4 mstari wa 10 imeandikwa, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Kumbe damu ina uwezo wa kuzungumza. Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia. Kuna kitu cha kujifunza hapo. Kumbe damu ina uwezo wa kuzungumza, inazungumza kabisa. Huyu ni Mungu anaongea na Kaini, anamwambia umefanya nini? Umefanya kitu gani? Naisikia sauti, lakini hii sauti ninayoisikia ni sauti ya damu ya ndugu yako. Sasa wewe uliyezoea kuwaua ndugu, wewe uliyezoea kuwaua ndugu, kama sio ndugu watu, saa ipo, saa yaja, nayo ni sasa. Ilishai kutokea hivyo miaka kadha wa kadha iliyopita. Mungu akaongea na Kaini, akamwambia umefanya nini? Mimi naisikia damu, naisikia sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika nini? Kutoka katika nini?
Ardhi.
Kutoka katika, amen, amen. Kutoka katika nini? Kutoka katika nini? Melala. Tachafua hali ya hewa, viti vyote vitavurugika kwa ishu hii ya neno hili. Ha. Niamuru sasa hivi usilale. Nataka tujifunze kwanza, afu tukiomba tujue tunaomba nini. Ila uwezo na mamlaka ninayo. Tachafua hali ya hewa sasa hivi. Hakuna kitu kitakachosalia juu ya kiti kingine. Kama damu kutufuatilia, zimeshatufuatilia sana. Nashangaa unalala. Si majira ya kusinzia, sio majira ya kulala. Nakwambia kabisa, unaheri wewe ambaye unayasikia haya. Unajua huyu Mungu ni wa ajabu. Unajua umekaa hapa na kuna mtu anakutolea kafara kwa mganga wa kienyeji kabisa. Mabisha, weka mkono kwenye moyo. Weka mkono wako hapa. Umekaa hapa lakini kuna mtu amekuendea, ameenda kutoa sadaka.
kabisa, kabeba sijui ndege yule, sijui mnyama yule, anataka aimarishe mikataba, na sauti ya damu itakapomwagika kwenye ardhi ile itaanza sasa kunena mabaya. Baba, Aba ndio jina lako. Ninaomba mara hii tu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naacha kuongea na masikio ya watu hawa, ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, yuko mtoto wako ameketi saa hii na wakati huu akilisikia neno lako, lakini yupo mjumbe, yupo mtaabishaji, na yeye ameelekea kwenye ile madhabahu. Ni madhabahu ya mganga wa kienyeji, ameenda kutoa kafara, amebeba mnyama yule, ameenda kutoa kafara. Nami naagiza kuanzia saa hii kwa sauti kuu tatu, mwisho wangu wa kunena ni sauti kuu tatu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe kwa saa hii na wakati huu uliyeendewa kwa mganga wa kienyeji na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, umeketi kwenye kiti hicho, hautaketi tena na kuleta mbele. Umeketi kwenye hicho kiti na kuamsha kwa mamlaka damu ya Yesu, na kuamsha kwa mamlaka ya jina la Yesu, na umimina moto, na umimina moto, na umimina moto, na umimina moto, ulimwengu wa roho, na umimina moto, ulimwengu wa roho, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Aliyekwendea kwenye ile madhabahu, aliyekwendea kwenye ile madhabahu, amebeba mnyama, amebeba mnyama kwenda kumtoa sadaka, ili sauti ya ile damu inene mabaya juu yako, ili sauti ya ile damu inene mabaya juu yako. Nami nasimama kinyume sasa na kile kienge cha mganga kienyeji, nasimama kinyume sasa na yule mnyama, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, lile agano na ule mkataba wanaotaka kufanya kwa pamoja, nasimama kinyume nao, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuapisha kwa sauti ya kwanza, njoo kwa jina la Yesu. Na kuapisha kwa sauti ya pili, njoo kwa jina la Yesu. Na kuapisha kwa sauti ya tatu, na amuru njoo kwa jina la Yesu. Na mimi na moto, na mimi na moto kwenye hicho kiti, na mimi na moto kwenye hicho kiti. Ulimwengu wa roho utaweza kuvumilia, utaweza kuvumilia. Unakuja mbele na kutembeza, na kutembeza, na kutembeza, na kutembeza, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto. Huwezi kuvumilia, huwezi kuvumilia, huwezi kuvumilia. Cho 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 cho, kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Na kukokota, na kukokota, na kukokota, na kuleta mbele, na kuleta mbele, na kuleta mbele, na kuleta mbele, na kuleta mbele. Wewe, wewe, wewe uliyeenewa kwa yule mganga, uliyeenewa kwa yule mganga na yule mnyama, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, huwezi kuvumilia. Kiti hicho ni moto, huwezi kuvumilia. Kiti hicho ni moto, huwezi kuvumilia. Kiti hicho ni moto. Moja, unang'oka unakuja. Mbili, unang'oka unakuja. Tatu, na agiza, na agiza, na agiza. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, unakuja. Sina kawaida ya kuacha. Unakuja na kutembeza kwa miguu yako, na kutembeza kwa miguu yako. Sauti ya ile damu haitanena mabaya juu yako. Na kutembeza kwa miguu yako, na kutembeza. Hii ni amri, haibishaniwi. Hii ni amri, haibishaniwi. Na kamata miguu hiyo kwa namna ya rohoni, ulimwengu wa roho, na kamata na kuleta, na kuleta nilipo mbele, na kutembeza kwa moto lao, na kutembeza kwa moto lao, kwa moto lao, kwa moto lao. Navunja ile silaha, navunja ulimwengu wa roho, navunja ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo silaha, hiyo silaha haina nguvu, haina nguvu, haina nguvu, haina Nguvu, haina nguvu, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana. Ewe sauti, ewe sauti, ewe sauti, ewe sauti, ewe sauti ya damu, ewe sauti ya damu ya huyo mnyama, ewe sauti ya damu ya huyo mnyama, nasimama kinyume nayo sasa, nasimama kinyume nayo sasa. Wewe, wewe taabishaji mwanamke, taabishaji mwanamke, naongea na wewe sasa. Taabishaji mwanamke, naongea na wewe sasa. Taabishaji mwanamke, nanena na wewe sasa. Ulimwengu wa roho, hiyo silaha kwa namna ya rohoni, natua kwenye hiyo madhabahu ya kishetani, kwenye hiyo madhabahu ya kishetani, hiyo madhabahu ya kishetani inayopokea damu, inayopokea damu, inayopokea damu. Na agiza ulimwengu wa roho, na agiza kwa damu ya Yesu, na agiza kwa jina la Yesu. Inanena mauti, inanena mauti, mabaya ni mauti, mabaya ni mauti, mabaya ni mauti. Naongea na sauti ya damu hiyo, mabaya ni mauti. Naongea, naongea, naongea nayo sasa. Sauti ya damu hiyo inanena mauti, sauti ya damu hiyo inanena mauti, sauti ya damu hiyo inanena mauti juu yako, juu ya uzao, juu yako, juu ya uzao, juu yako, juu ya uzao. Nasimama kinyume nayo sasa, nasimama kinyume nayo sasa, na unyosha mkono wa kuume mpaka kwenye tumbo hilo. Na agiza sauti ya damu inenayo mabaya. Mabaya ni mauti, mabaya ni mauti, mabaya ni mauti, mabaya hayo ni mauti. Naongea na we mjumbe, naongea na we mjumbe, wakala wa kuzimu, nageuza shauri lako, napindua matokeo ya hiyo meza ya uharibifu, napindua matokeo ya hiyo meza ya uharibifu, napindua matokeo ya hiyo meza ya uharibifu, napindua hayo matokeo ya hiyo meza ya uharibifu, napindua. Itanena mabaya juu yako wewe, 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 kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, na watu wote tuseme amen. Unajua, unaweza ukawa umekimbilia kwa namna unavyokimbilia kutafuta ukombozi, ndivyo na wale watabishaji wanavyohangaika ili wewe ushindwe, wao wafaulu. Asema Bwana, kitu hicho hakitatokea. Hawatafaulu, hawatafaulu, hawatafaulu. Sauti ya damu inaponena mabaya, usiposimama kuomba, yale mabaya yanadhihirika. Sauti ya damu, iwe ya mnyama, iwe ya ndege, iwe ya mwanadamu, ya mtu mzima ama mtoto mchanga, inaponena mabaya, usipoinyamazisha, usiposimama kinyume nayo, yale mabaya yatatimia, usiposimama kinyume nayo. Hapa ni Mungu anaisikia sauti ya damu ya ndugu yake na Kaini ambaye ni Abeli. Kwa nini Damu hiyo ilimwagika. Ilitokea siku moja baada ya Kaini kuona mafanikio ya ndugu yake, roho ya wivu ikamuingia ndani yake. Ndipo alipomwambia ndugu yake Abili, twende uwandani, twende uwandani. Bila kujua Abili, bila kujua kwamba ndugu yake anataka kufanya nini, anakusudia nini, anamwambia twende uwandani. Lakini kwa kuwa ni kawaida yao kwenda uwandani, Abili hakutia shaka. Huwa tuna kawaida ya kwenda maeneo yale, huwa tuna kawaida ya kuwa sehemu ile. Kumbe mwenzake anataka kumwangukia. Walipofika uwandani, ndipo alipomuua, na damu ya Abili ikamwagika katika uso wa ardhi. Ndipo Mungu akaisikia sauti ya damu ya ndugu yake ikimlilia. Anamwambia, umefanya nini? Naisikia sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Damu inaongea. Damu inaongea. Damu inaongea. Sasa inategemea inaongea nini juu ya maisha yako. Kama inaweza ikanena mabaya juu yako mwenyewe, je, kwa habari ya kazi uifanyayo haiwezi kunena mabaya? Kwa habari ya uzao wako haiwezi kunena mabaya? Kwa habari ya huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yako, ile damu ikimwagwa haiwezi inanena, inanena. Zipo damu zimemwagwa katika ardhi hii ya mikoa yote ya Tanzania na wilaya zake ili kunena mabaya juu yetu. Kama si kwa habari ya kazi, ni kwa habari ya afya yako. Kama si kwa habari ya afya yako, ni kwa habari ya uzao wako. Kama si kwa habari ya uzao wako, ni kwa habari ya elimu ya uzao wako. Kama si kwa habari ya elimu ya uzao wako, ni kwa habari ya kile ufanyacho kinacholeta riziki ndani ya familia yako. Kabisa, mtu haoni shida, adui, mtesi, mtaabishaji haoni shida. Yeye kula maharage mwezi mzima, kula tembele mwezi mzima na kununua jogoo kumpeleka kwa mganga kienyeji, au ni tabu rahisi tu kwake. Nini? Damu ikamwagike. Inapomwagika kuna kusudi ya lile damu kumwagika. Ipo kusudi ya ile damu kumwagika, kwamba inene. Inanena nini? Inanena mabaya, inanena kushindwa, inanena kukataliwa, inanena kupata na kupoteza, inanena utasa, inanena chuma ulete. Inanena nini? Inanena aibu. Unapokataa kwamba nasimama kinyume nayo, Mungu anakusaidia. Kule kunena kwake kunakuwa hakuna nguvu juu yako. Unaweza ukawa kwenye safari yako Unatembea eiza kuelekea kazini, kwenye mihangaiko yako, kwenye shughuli zako, lakini bila kujua ipo damu inenayo mabaya juu ya maisha yako. Bila kujua iko damu inenayo mabaya juu ya hiyo safari yako. Umevaa vizuri, naomba nikutolee mfano. Pana sakafu hautachafuka. Sawa. Inanena mabaya. Inena ubaya gani? Nifanye hivi. Utakapovuka mstari huu, alama hii, tendo la kuvuka, damu hiyo sasa inanena mabaya juu yako. Fulani njia yake kuu ni hii, njia yake kuu ni hii. Sasa inanena mabaya juu yako. Atakapovuka eneo fulani, atakapopita sehemu fulani, hiki kimpate. Sasa utakapovuka hapo kuendelea mbele na safari yako, upige mweleka uanguke. Ndio damu inavyonena hivyo kwamba atakapovuka hapa akiwa katika safari yake, asifike anakoenda, afe, uanguke, anguke, iwe mwisho wa safari yake. Maana unapita hapo, unaendelea na safari yako, lengo urudi ulipokuwa, lengo urudi ulipo. Haya, inasema ukivuka hapa usifike uendako. Au kumwokota mwenzako, na wewe tufanye hivyo hivyo. Kaketi. Kwamba damu ikinena mabaya, mwishilio wako. Lakini saa imefika kwa kujua neema hii na kuyapata maarifa kwamba naacha kumlaumu Mungu tena. Kila aliyemuumba ni kwa sura na mfano wake, wote tu wake. Hakuumba maskini wala hakuumba tajiri. Kila mmoja kamuumba kwa levo yake. Kila mmoja ameweka kitu ndani yake. Ni namna ambavyo atakavyopambana, atakavyopanua mipaka yake, na yeye atamiliki sawasawa na haja ya moyo wake. Lakini ikiwepo damu iliyomwagika mahala fulani kwenye madhabahu ya ukoo kwa miaka mingi, babu wa mababu wa mababu wa mababu aliingia mkataba akamwaga damu. Tumekuja kuzaliwa tunaiishi ile mikataba, hatujawahi kuivunja. Tumekuja kuzaliwa tunaendelea na maisha yetu ya tabu, tunaenda kwa uzito, tunaenda kwa tabu kama gari lililoondolewa magurudumu, hatuna spidi. Nini? Kumbe kuna damu ilishai kumwagika, na damu ile inanena mabaya. Wasijenge, wasiendeshe, wasifanikiwe, wasishike fedha, wasisafiri. Damu ya mwanadamu kabisa imemwagwa kwa miaka mingi. Damu ile inasema wasisafiri, wasishike fedha, wasifanikiwe, wasifanye biashara, wasisome, Wasiajiriwe, wawe kama walivyo. Inazungumza wewe utakapojitahidi kusoma hauendi, utakapojitahidi kufanya shughuli yoyote ile haiendi, utakapojitahidi kupambana. Na ndio maana unaweza ukawa unaishi kwenye nyumba na hujaimalizia bado. Ni neema ya Mungu kupata kiwanja, ni neema ya Mungu kuanza ule ujenzi. Lakini utakaposimama leo kinyume na ile damu inayonena mabaya juu ya uchumi wako, juu ya mafanikio yako, ukasimama kinyume na ile damu inayonena mabaya, ukaitumia damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nasimama kinyume sasa na damu yoyote ile inayonena mabaya juu yangu. Nimegundua sasa ipo damu ya ndege, ipo damu ya mnyama, ipo damu ya mwanadamu, iwe ya mtu mzima, iwe ya mtoto mchanga, iliyomwagika kwenye ile madhabahu ya ukoo, ukoo wa baba, ukoo, ukoo wa mama, ukoo nilikooa, nilikoolewa, nasimama kinyume nayo sasa, na iamuru inyamaze kimya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe damu unanena mabaya kwa habari ya kazi za mikono yangu, kwa habari ya uchumi wangu, kwa habari ya maendeleo yangu, kwa habari ya hatima yangu, kwa habari ya kibali changu, kwa habari ya kesho yangu, kwa habari ya nyota yangu, kwa habari ya safari zangu, kuanzia saa hii na kunyamazisha kimya. Kaa kimya kama tope la kwenye kiatu cha mguu wangu, na kunyamazisha. Unyamaze kimya, unyamaze kimya. Unapoinyamazisha inasikia kunyamazisha kwako.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naeleweka, eleweka.
Amen.
Naeleweka, eleweka.
Amen.
Damu zinanena mabaya. Damu zinanena mabaya kabisa. Unaweza ukawa mtu wa kulialia, unaweza ukawa mtu wa huzuni huzuni, unaweza ukawa mtu wa taabu, wa shida na matatizo, unasema haviishi, likitoka hili linakuja hili. Kumbe kuna mahala fulani damu inazungumza, damu inaongea, imemwagwa na asiyependa baraka zako, asiyependa maendeleo yako, asiyependa hatua zako, imemwagwa. Ni saa ya kukataa kwamba sikubali ile damu ikawa na nguvu ya kunena juu ya maisha yangu, kwamba nakataa, sikubali. Utakaposema nakataa, itasikia kukataa kwako, itanyamaza kimya. Kwa hiyo tumeona moja kati ya zile sifa za mikataba ambayo damu inaipa nguvu. Tumeona kwa habari ya sauti ya damu, lakini tukaiona sauti ya damu ya mjumbe wa Agano Jipya inayonena mema. Lakini pili, tukaiona sauti ya damu, damu inayonena mabaya. Ni sauti lakini inanena mabaya. Sasa tuone sifa nyingine ya damu ambayo ina uwezo wa kumfuatilia mtu. Damu ina uwezo wa kumfuatilia mtu. Lakini kabla sijaingia hapo, niombe useme maneno machache pamoja nami. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nasimama kinyume na damu yoyote inayonena mabaya juu ya maisha yangu, na inyamazisha damu hiyo ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nasimama kinyume na damu yoyote inayonena mabaya juu ya maisha yangu, nainyamazisha damu hiyo ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu.
Na inyamazisha damu hiyo Ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu.
Nainyamazisha damu Ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu.
Ewe damu ya mnyama, ya ndege, ya mwanadamu unayenena mabaya juu yangu, nyamaza kimya kwa jina la Yesu.
Ewe damu ya mnyama, ya ndege, ya mwanadamu, unayenena mabaya juu yangu, nyamaza kimya kwa jina la Yesu.
Nyamaza kimya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyamaza kimya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nanyamazisha hiyo damu inayonena mabaya juu ya elimu yangu, inayonena mabaya juu ya afya yangu, inayonena mabaya juu ya kibali changu, inayonena mabaya juu ya nyota yangu, juu ya kazi yangu, juu ya huduma yangu, juu ya huduma yangu, kuanzia sasa, ewe damu ya ndege, nyamaza kimya.
Nanyamazisha hiyo damu inayonena mabaya juu ya elimu yangu, inayonena mabaya juu ya afya yangu, inayonena mabaya juu ya kibali changu, inayonena mabaya juu ya nyota yangu, juu ya kazi yangu, juu ya huduma yangu, kuanzia sasa, ewe damu ya ndege, nyamaza kimya.
Ewe damu ya mnyama, nyamaza kimya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe damu ya mnyama, nyamaza kimya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe damu ya mwanadamu, nyamaza kimya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe damu ya mwanadamu, nyamaza kimya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nashindana ulimwengu wa roho, nashindana ulimwengu wa roho na ile damu inayonena mabaya juu yangu, na iamuru inyamaze kimya, na iamuru inyamaze kimya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nashindana ulimwengu wa roho, nashindana ulimwengu wa roho, na ile damu inayonena mabaya juu yangu, naiamuru inyamaze kimya, naiamuru inyamaze kimya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ni damu, ni damu ya ndege, ni damu ya mnyama, ya paka.
Ni damu, ni damu ya ndege, ni damu ya mnyama, ya paka.
Leo nainyamazisha, nainyamazisha, nainyamazisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo nainyamazisha, nainyamazisha, nainyamazisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Naiamuru inyamaze kimya, naiamuru inyamaze kimya kwa jina la Yesu, inyamaze kimya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Naiamuru inyamaze kimya, naiamuru inyamaze kimya kwa jina la Yesu, inyamaze kimya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Naitumia damu ya Yesu, kwa damu hiyo nanyamazisha, nanyamazisha damu zote zinenazo mabaya juu yangu, nanyamazisha damu zote zinenazo mabaya juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naitumia damu ya Yesu, kwa namna hiyo na nena mabaya juu yangu, nanyamazisha damu zote mabaya juu yangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Unapotamka kufunguliwa kwako, kama unasubiria mkono wa mchungaji itakula kwako. Unapotamka ndio kufunguliwa kwako. Imeandikwa waziwazi, maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Unaposema amen, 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 amen. Utakapotamka na inakuwa hivyo hivyo. Amen, amen. Ukikaa kimya nayo inakuwa hivyo hivyo. Usikae kimya, usikae, sema, sema, sema. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu,
Ninaomba Baba, mara hii tu, ninaomba Baba, mara hii tu, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nasimama kinyume, nasimama kinyume na ile damu inayonena mabaya juu yangu.
ninaomba Baba, mara hii, ninaomba Baba, mara hii tu, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nasimama kinyume,
Nasimama kinyume na ile damu inayonena mabaya juu yangu kwa jina la Yesu. Ninaangusha ngome zote za kishetani, ninaangusha ngome zote za kijini, za kijoka, ulimwengu wa roho, naziporomosha kwa mamlaka ya jina la Yesu, naziporomosha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, ikiwa kwenye madhabahu ya kishetani, ya madhabahu ya mganga kienyeji, ipo damu iliyomwagwa juu ya maisha yangu ili kunena mabaya, nasimama kinyume nayo Kuanzia sasa nasimama kinyume nayo kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Baba, mara hii tu, ikiwa ugonjwa nilionao, shida nilionayo, tabu nilionayo, matatizo nilionayo yanatokana na ile damu inenayo mabaya juu ya maisha yangu, kuanzia sasa nainyamazisha, kuanzia sasa nainyamazisha damu hiyo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Umeinyamazisha kweli? Na imenyamaza. Umenyamazisha kweli?
Amen.
Haineni tena mabaya. Haineni tena mabaya.
Amen.
Haineni tena mabaya.
Amen.
Mshangilie Bwana kwa ajili hiyo. Sasa sifa nyingine ya damu ina uwezo wa kumfuatilia mtu na uzao wake. Sifa nyingine ya damu ina uwezo wa kumfuatilia mtu na uzao wake. Endapo mtu atamwaga damu hiyo isiyo na hatia, na damu hiyo itamfuatilia na ina uwezo wa kwenda hata kwenye ile nyumba aishio kabisa. Sasa sifa ya pili, damu inayomfuatilia mtu. Damu ina uwezo wa kumfuatilia mtu. Yeremia 26 mstari wa 15 imeandikwa. Yeremia 26 mstari wa 15 imeandikwa, lakini jueni yakini ya kuwa mkiniua, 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 mtajiletea juu yenu damu isiyo na hatia, itakuwa juu yenu na juu ya mji huu na juu ya wenyeji wake, kwa maana ni kweli Bwana amenituma kwenu kuwaambieni yote mliyoyasikia. Lakini jueni yakini ya kuwa mkiniua, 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 mtajiletea juu yenu damu isiyo na hatia. Mtajiletea juu yenu damu isiyo na hatia, na mtajiletea juu yenu kwenye huo mji muishio, na mtajiletea juu yenu kwa wenyeji wote wa eneo hilo. Kumbe mnapomwaga damu isiyo na hatia, kuna vitu viwili vitatu kadha wa kadha vinaweza vikatokea kupitia wale waliomwaga damu, na kupitia pia kwa habari ya ule mji wa uishio, lakini pia hata juu ya wenyeji wake, hata juu ya wenyeji wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kutoka kwenye hiki kitabu huyu Bwana anazungumza, mnachotaka kukifanya kitaleta uhatarishi kwenu, kitaleta uhatarishi kwenye huu mji, kitaleta uhatarishi kwa wenyeji wa hili eneo, endapo mtaisababisha damu isiyo na hatia kumwagika. Maana yake ni nini? Damu ina uwezo wa kufuatilia. Hawa wameua, ikawafuatilia, lakini haiishii hapo, inawafuatilia na wenyeji, inafuatilia na ule mji. Akatoa angalizo, angalieni mnachotaka kukifanya. Inawezekana wako ambao walishai kupata angalizo Kwamba hiki mnachotaka kukifanya juu yangu acheni, lakini paza shingo zao na kuzifanya kuwa ngumu, wakaamua kufanya. Sasa kama umejaribu kuifanya shingo yako na kuwa ngumu ukaamua kufanya haya yaliyoandikwa, lazima yatatimia kwako, lazima yatakupata tu. Kiamua kuniua, mtajiletea juu yenu damu isiyokuwa na hatia. Itakuwa juu yenu kwanza, ninyi wauaji. Itakuwa juu ya huu mji, itakuwa juu ya wenyeji wake. Damu ina uwezo wa kufuatilia, inafuatilia kabisa. Kama ina uwezo wa kumfuatilia mtu, kufuatilia wenyeji, kufuatilia mji, basi hata kile ufanyacho kupitia mikono yako, ile damu ina uwezo wa kufuatilia kabisa kwa asilimia zote. Tazama, nitazama, inua tu hivi. Nimemaliza. Walikotoka wakaketi huko. Hii ni amri chini. Uinuke mwenye uponyaji mkamilifu, malazi yote, balaa zote zibaki chini. Damu ina uwezo wa kufuatilia. Kwenye Biblia anaongea na kusema, mtakapo kufanya haya na kuimwaga damu isiyokuwa na hatia, madhara yatakayowapata ni haya. Sasa kama kumwaga damu isiyokuwa na hatia, kamwaga kabisa, haina hatia yoyote, kamwaga, tarajia hayo, tarajia hayo. Kuna watu wana mioyo migumu kweli kweli, mpaka unajiuliza huyu ni binadamu kweli? Ndiyo binadamu, lakini ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo, kawekwa hapo. Kuna madhara yake itakufuatilia hii. Yeye ajui kama inaweza ikamfuatilia, hajui hilo. Huyu Yeremia anawaambia wakuu wa Yuda kuwa mtakapojaribu ama mtakaponiua, kiamua tu kuniua, ile damu yake itawafuatilia wao na ule mji mzima. Kumbe damu inapomwagwa huweza kumfuatilia mtu, huweza kufuatilia hata mji, hata nchi pia. Damu inapomwagika katika madhabahu yoyote ile, damu inapomwagika katika madhabahu yoyote ile, damu hiyo inaweza kumfuatilia mtu aliyemwaga au aliyenuizwa mpaka kwenye ule uzao wake. Sasa kama inaweza kuwa hivi kwenye maisha yetu, kwenye kazi zetu, haijawahi kutokea Haijawahi kufanyika hayo, yamefanyika kwa sababu mikataba yote inafanyika kwa kumwaga damu. Ndio wanaimarisha mikataba vizuri, ndio inakuwa na nguvu vizuri, ndio inakuwa na nguvu vizuri. Unaweza ukawa uko hapa na damu ikamwagwa mbali na ulipo wewe. Uko hapa lakini kijijini wamemwaga damu. Damu ile inakufuatilia wewe, inafuatilia na uzao wako kwa ajili ya mabaya, kwa kusudi la ubaya, kwamba sikubali na kataa. Inawezekanaje tokea mkoani? Inawezekanaje tokea mkoani, mkoa ulikotoka, mkoa uliozaliwa, na wewe uko Dar es Salaam na yenyewe imemwagika kwenye ule mkoa ulikotoka, kwenye ule mkoa uliozaliwa, na hadi sasa bado inafanya uharibifu, inaendelea kushindana, inaendelea kuyaharibu maisha hayo. Nini basi cha kufanya? Ni kuiondolea uweza wake wa kukufuatilia, kuiondolea nguvu yake ya kukufuatilia, kwamba nakataa ikiwa kuna damu yoyote imemwagwa juu ya maisha yangu ili kunifuatilia, ya mnyama, ya ndege, ya mwanadamu, nasimama kinyume nayo sasa, navunja ule mkataba, navunja lile agano. Unapovunja lile agano, unapovunja ule mkataba ambao umepewa nguvu kupitia hiyo damu, ukivunja ule mkataba unapoteza neema ya ile nguvu. Ukivunja huo mkataba, mkataba huo unapoteza ile neema ya ile nguvu. Unanielewa hapo? Ukivunja huo mkataba unapoteza neema ya ile nguvu ya kukufuatilia wewe, kwamba mkataba huu ulikuwa una nguvu, lakini nguvu ile inatokana na nini? Inatokana na ile damu iliyomwagwa. Nitakachokifanya nafuatiliwa, nitakachoshika nafuatiliwa. Chochote kile chenye utukufu wa Mungu, chenye baraka ndani yako, wanafuatilia. Ndio maana Biblia ikaandika hivi, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Jambo hili linafanyika mkoani na wewe uko hapa, wanaingia mkataba mkoa fulani na wewe uko mkoa wa Dar es Salaam kabisa. Sasa uko mkoa wa Dar es Salaam, wenzako wanaingia mkataba. Wanapoingia mkataba, kuna damu itakayomwagika hapo, kama sio ya ndege, ya mnyama, kama sio ya mnyama, ya mwanadamu, iwe ya mtu mzima, iwe ya mtoto mchanga. Yanafanyika hayo. Unawezaje kuyashinda hayo yanayofanyika? Unawezaje kuyashinda? Kwa njia pekee ya maombi. Mkataba wowote ule uliofanywa kati ya mwanadamu na shetani, ikamwagika damu ya mnyama, ya ndege, ili kunifuatilia mimi, kufuatilia uzao, kufuatilia afya, kufuatilia kile nifanyacho. Nasimama kinyume nao, nakataa kufuatiliwa na ile damu iliyomwagika kwenye ile madhabahu. Kuanzia leo najitenga, mimi sio miongoni mwa watakaofuatiliwa tena na ile damu inayomwagika kila mwaka, inayomwagika kila mwezi kwenye ile madhabahu ndani ya ukoo kwa baba. Najitenga kuanzia saa hii, nakataa mimi na uzao wangu, mimi na anayenihusu, nakataa kuanzia sasa, hatutafuatiliwa tena na ile damu inayomwagika kwenye ile madhabahu ambayo inafuatilia asili. Maana kuna wakati unafika unaanza kuiona asili yako, unaanza kuiona kesho yako, unasema sasa ushindi ule, sasa mafanikio yale, sasa nuru ile, na ule mkataba ambao damu ilimwagika mahala fulani umepewa nguvu kupitia ile damu, inaanza kukufuatilia sasa. Kile unachokiona kama nuru, nuru ile ifutike, lije giza. Kile unachokiona kama ushindi, ushindi ule ufutike. Kile unachokiona kama mafanikio, mafanikio yale yafutike. Yanafutikaje sasa? Maana yake kuna kitu kinachokufuatilia. Hata hivi leo kuna wengine wamekuja kwa shida sana kwenye ibada ya siku hii ya leo. Ani umekuja kwa tabu sana, haujaamka kama unavyoamkaga kwenda kwenye shughuli zako. Nini? Naongea na huyo mtu sasa. Maana yake kuna damu imemwagwa mahala fulani, inakufuatilia kila unapopiga hatua, inakufuatilia kila unakoenda. Imegundua kabisa saa imefika, unaenda kuutafuta ukombozi, unakwenda kuitafuta asili yako, inakuchungulia, inaanza kukufuatilia kabisa. Nini? Ina uwezo wa kumfuatilia mtu kule aendako, ina uwezo wa kumfuatilia mtu popote pale atakapoenda. Lengo lake ni nini? Kuharibu, kuzuia kile ambacho kitaleta ushindi ama mafanikio kwako kisiweze kuleta ushindi, kisiweze kuleta mafanikio. Lengo lake ili kizuie, kuna ushindi fulani, kuna mafanikio fulani, kizuie. Unakataa, sitafuatiliwa kuanzia sasa na damu yoyote itakayomwagika kwenye madhabahu ya aina yoyote ya kishetani. Mimi na anayenihusu, mimi na uzao wangu, mimi na kila kilicho changu, nakataa kufuatiliwa na damu ya aina yoyote ile ambayo ina uwezo wa kunifuatilia kuanzia saa hii. Nakataa, sitafuatiliwa mimi, najifunika kwa ile damu inenayo mema, mimi na uzao wangu, mimi na anayenihusu. Kuanzia saa hii hatua za baraka ya miguu yangu hazitafuatiliwa na ile damu ya yule mnyama, na ile damu ya yule joka. Nakataa ulimwengu wa roho, nakataa ulimwengu wa mwili kufuatiliwa na damu ya aina yoyote ile ya kishetani, ya aina yoyote ile ya kijini, ya aina yoyote ile ya kijoka. Nakataa ulimwengu wa roho, nakataa ulimwengu wa mwili kwa damu ya Yesu Kristo. Nakataa kufuatiliwa. Utakaposema nakataa, maana yake unaiondolea nguvu ya kukufuatilia. Amen, amen. Kuna koo bado zinafuatiliwa. Hebu tamka haya maneno, sikubali. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa nasimama kinyume na ile damu inayofuatilia ukoo wangu. Ni ule ukoo, ukoo wa baba, ukoo wa mama. Nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa damu ya Yesu. Ile damu iliyomwagika ni damu ya mwanadamu, ni damu ya mwanadamu, ni damu ya mwanadamu inayonifuatilia mimi na uzao wangu, mimi na elimu yangu, mimi na baraka zangu, mimi na hatua zangu. Kuanzia leo nakataa kwa jina la Yesu, nakataa Kwa damu ya Yesu kufuatiliwa, nakataa ulimwengu wa roho, nakataa kwa namna rohoni, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu yoyote ile iliyomwagika na itakayomwagika kuanzia sasa, nakataa kufuatiliwa, iwe ya ndege, iwe ya mnyama, iwe ya ndege, iwe ya mnyama, iwe ya mwanadamu. Mimi na anayenihusu, mimi na anayenihusu, mimi na uzao wangu, nakataa kwa jina la Yesu kufuatiliwa, nakataa kwa jina la Yesu kufuatiliwa ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili. Nakataa ile mikataba iliyopata nguvu kupitia damu hiyo, naivunja mikataba hiyo, naivunja ulimwengu wa roho, natoka chini ya sheria ya mikataba hiyo ya kufuatiliwa na ile damu ya mnyama, natoka chini ya sheria ya mikataba hiyo ya kufuatiliwa na ile damu ya ndege, natoka chini ya sheria hiyo ya kufuatiliwa na ile mikataba ya ndege, ya mnyama, ya mwanadamu, natoka sasa kwa jina la kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, natoka kwa damu ya mwanakondoo, natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa damu ya mwanakondoo kwenye ile mikataba, kwenye ile mikataba chini ya sheria, chini ya sheria ya ile damu iliyomwagika kwenye ile madhabahu miaka mingi iliyopita, iliyomwagika kwenye ile madhabahu ndani ya ukoo wa baba, natoka sasa kwa damu ya Yesu, natoka sasa kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, kwa namna rohoni natoka ulimwengu wa roho, kwa namna rohoni natoka ulimwengu wa roho, kwa namna rohoni natoka ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, chini ya sheria ya ile mikataba ya ile damu ya mnyama, chini ya sheria ya ile mikataba ya damu ya ndege, chini ya sheria ya ile mikataba ya damu ya mwanadamu, natoka leo, natoka leo, navunja ule mkataba wa kufuatiliwa na ile damu, navunja ule mkataba wa kufuatiliwa na ile damu kwa namna rohoni. Ewe mkataba, vunjika sasa, vunjika sasa, na uvunja vipande vipande, na upasua vipande vipande. Mimi na uzao wangu hatutafuatiliwa tena, mimi na asili yangu, mimi na hatima yangu, na kipawa changu, na kibali changu, na nyota yangu, nakataa kwa namna rohoni, nakataa kwa namna rohoni, nakataa kwa namna rohoni. Sitafuatiliwa, sitafuatiliwa. Damu ya mnyama, damu ya ndege, damu ya mwanadamu, nakataa kuanzia sasa, nakataa kuanzia sasa. Damu inayonifuatilia kila mwezi, nakataa. Damu inayonifuatilia kila wiki, nakataa. Damu inayonifuatilia kila siku, nakataa. Damu inayonifuatilia kila mwaka, nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa, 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 nakataa. Ile mikataba ivunjike, ile mikataba ivunjike, yale maagano yavunjike, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili. Amen. Ongeza makofi ya shangwe kwa Bwana Yesu. Wakati unasema nakataa, hakuna mkataba ambao hauna msimamizi. Narudia tena, hakuna mkataba ambao hauna msimamizi. Nikaliona joka kwa namna rohoni ni mlinzi wa mkataba, kwa sababu yule ambaye alikuwa yuko chini ya sheria ya ule mkataba wa damu kukufuatilia, ye mwenyewe ametamka kwa kinywa chake kwamba natoka chini ya sheria ya ule mkataba wa ile damu inayonifuatilia, haijalishi ni ya ndege, haijalishi ni ya mnyama, haijalishi ni ya mwanadamu, nakataa kufuatiliwa na ile damu. Msimamizi yule akaanza kushangaa sasa, je, mkataba huu nani atakayeusimamia? Mkataba huu nani atakayeulinda tena? Anayefuatiliwa mwenyewe ametamka anakataa. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nasimama kinyume na wasimamizi wote wa hiyo mikataba ya hiyo damu inayonifuatilia kila mwaka. Enyi wasimamizi, mashetani, majini, majoka, nasimama kinyume nanyi kwa jina la Yesu. Nasimama kinyume nanyi kwa damu ya Yesu. Nasimama kinyume nanyi kwa jina la Yesu. Ewe joka wa ukoo, na kwenda kinyume na wewe kwa damu ya mwana-kondoo. Ni msimamizi tu wa huo mkataba, ni Msimamizi tu wa huo mkataba, nasimama kinyume nawe, nasimama kinyume nawe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe mjumbe wakala mwanadamu unayenifuatilia, unayenifuatilia kila nipigapo hatua, unayenifuatilia kila nipigapo hatua, naongea na wewe sasa, asema Bwana, leo ndio mwisho wa kunifuatilia, leo ndio mwisho wa kusimamia mkataba huo na kuvunja vunja kwa nyundo ya Bwana, na kuvunja vunja kwa nyundo ya Bwana. Vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, na kuvunja ulimwengu wa roho, na kuvunja kwa damu ya Yesu, na kuvunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wasimamizi wote ndani ya ukoo, ndani ya familia, ni mzimu wewe, ni joka wewe, ni wakala mwanadamu wewe, nasimama kinyume na wewe ulimwengu wa roho, nasimama kinyume na wewe ulimwengu wa roho, na kuvunja vunja na kuharibu kwa moto ulao, na kuvunja vunja na kuharibu kwa moto ulao, na achilia moto, na achilia moto mashariki yako na kuteketeza, na achilia moto magharibi yako na kuteketeza, na achilia moto kaskazini yako na kuteketeza, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Kaa kidogo. Aha. Nisonge mbele tena kidogo, tuimalizie hii sifa nyingine ya damu. Damu ni alama au muhuri. Damu ni alama au muhuri. Damu ni alama au muhuri. Kila mkataba una alama yake, na alama ndiyo uthibitisho wa kulinda mkataba usivunjike. Narudia, kila mkataba unaouona una alama yake, na hiyo alama ndiyo uthibitisho wa kulinda mkataba usivunjike. Kwa hiyo damu ndiyo alama ama muhuri wa kuhalalisha mkataba huo. Hii damu ndiyo alama, ndiyo muhuri wa kuhalalisha mkataba huo. Tufungue kile kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 13. Kutoka 12:13 imeandikwa, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakaloipiga nchi ya Misri. Kulikuwa kuna pigo hapo. Lilibakia pigo moja, lilibakia pigo moja la kuwapiga, lakini Bwana akawaambia weke alama. Lakini alama hiyo itakwaje? Kupitia damu. Akasema itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, mtakapokuwa mmeweka ile alama, mtakapokuwa mmeiweka ile damu. Nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Tunaona tena kwamba damu inaweza ikasimama sehemu ya alama. Damu inaweza ikasimama kama muhuri, ukithibitisha kile kilichokusudiwa. Mungu alifanya mikataba na Nuhu. Mungu alifanya mkataba na Nuhu. Aliweka alama ya upinde katika anga, na mkataba huo haujakuvunjika hadi hivi leo.
Ukifungua kile kitabu Mwanzo 9 mstari wa 13. Mwanzo 9:13 imeandikwa hivi: mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utala ya agano kati yangu na nchi. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Huyu ni Mungu aliingia mkataba na Nuhu. Alipoweka upinde wake winguni, ile ni alama, ile ni alama kwa njia ya upinde, ni alama. Na alama ile haijawahi kufutika hadi hivi leo, kwamba sitawaangamiza tena kwa gharika, kwa maji. Kuna kitu cha kujiuliza. Sasa kama Mungu amesema hataangamiza tena kwa maji, kwa gharika, kwa nini sasa? Kwa nini sasa tunaangamia kwa hiyo gharika, tunaangamia kwa maji? Kwa nini? Maana yake ni nini basi? Kumbe kuangamia kwa njia hiyo, kuangamia kwa njia hiyo, Mungu hapo hayupo. Mungu kwetu ni Mungu ashikaye maagano. Shasema sitawaangamiza tena. Kama ishara akaweka upinde wake winguni. Mtakapouona mtanikumbuka, nilishai kuangamiza, kufuta uso wa nchi, uso wa dunia kwa maji. Kiuona huo nawakumbusha, sio mimi, kuna mwingine hapo, pana kazi nyingine hapo. Sasa damu, sifa nyingine ya damu, damu ni alama ama muhuri. Ilipowekwa nyakati zile kwenye zile nyumba, alipopita ili kuangamiza, kuipiga Misri kwa lile pigo kuu, alipoiona ile alama ikawa ni ishara kwake, nitapita juu, hawa hawapaswi kuangamizwa. Asipoiona anasema hawa pigo linawahusu. Lile pigo moja nyumba hii inaihusu. Akiikuta yenye alama ya damu anasema hapana, pigo hili nyumba hii hailihusu. Akiona alama ipo, pigo. Na sisi leo kwa namna ya rohoni tutaivaa imani ya kwamba naiweka alama kwenye paji langu la uso, kwenye mapaji ya uso ya uzao wa tumbo langu, kwenye mapaji ya uso ya uzao wa kiuno changu. Naiweka alama ya damu ya Yesu kwenye nyumba niishio, kwenye biashara nifanyayo, kwenye kazi nifanyayo, kwenye elimu nisomayo, naiweka alama. Itakapokaa hiyo alama ya damu ya Yesu, utakapotokea uharibifu, uharibifu hautakuwa juu yetu. Uharibifu huo utawapata wale ambao hawana alama. Kuna mahala fulani wakapewa mamlaka ya kuua juu ya robo ya nchi, kuua juu ya robo ya nchi.
Kuua kwa upanga, kuua juu ya robo ya nchi, kuua kwa njaa, kuua juu ya robo ya nchi, kuua kwa tauni, kuua juu ya robo ya nchi, kuua kwa hayawani wa nchi. Ukapewa mamlaka. Utakapo umeweka hiyo alama, kwa alama hii ya damu ya Yesu, watakaokusudia mabaya, mabaya hayo yatakuwa juu yao. Kwa watakaokusudia mabaya, mabaya hayo yatakuwa juu yao. Lakini pili, kama damu ni alama ama muhuri, basi wachawi nao wanao uwezo wa kukuwekea alama ya kichawi kabisa. Unatembea lakini wewe kwa macho yako ya damu na nyama uioni, lakini alama ile ateseke. Wachawi wenzake wakikuona, yani umeingia mtoka Dar es Salaam, umeenda Morogoro, umeenda Sumbawanga, umeenda Tanga, umeenda Bukoba, unaingia tu, lakini wanakuona una alama, una chapa. Wakiisoma wanaelewa. Wakati Mungu anataka kuipiga Misri, aliwaambia wekeni alama ya damu katika miimo yote ya milango na madirisha. Nitakapoona nitapita juu, sitawapiga. Wachawi vivyo hivyo, wanapoiona alama, wanaiona alama hii anatakiwa kufa. Lakini walioiweka wajeti lumo kigilagila, lakini wote ni wachawi, kazi yao ni moja, wataendelea kufanya kazi ya ile alama. Inasemaje? Inasemaje? Hawe mgonjwa. Ni sawa na kama anwani imeandikwa. Hii ni alama ya nini? Afe. Alama ya kifo. Alama ya nini? Ajali. Kaekewa alama ya nini? Wana alama zao, nazo unatakiwa usimame kinyume nazo. Kwa damu ya Yesu unao uwezo wa kuifuta alama ya mauti juu ya uzao wa tumbo lako. Unao uwezo wa kuifuta alama ya mauti juu ya uzao wa tumbo lako. Narudia tena, unao uwezo wa kuifuta alama ya mauti. Naona mtu ana kichwa na fuvu, lakini kuna alama ya mauti inasomeka kwenye fuvu la kichwa. Wachawi kwa namna zao wanaona kwamba huyu anatakiwa afe, lakini kupitia tatizo hili, ugonjwa huu, kupitia shida hii, utakaposimama kinyume na hiyo alama ukaifuta, itafutika. Utakaposimama kinyume na hiyo alama ukiifuta, inafutika kweli. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninafuta kila alama ya kishetani iliyowekwa ndani ya mwili wangu, kwenye ngozi yangu, iliyowekwa kwenye mifupa yangu. Alama yoyote ya kishetani ndani ya mwili wangu ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ewe alama ya kishetani, futika, futika kwa jina la Yesu, futika kwa damu ya Yesu.
Naifuta alama hiyo ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili. Naifuta alama hiyo ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili. Naiamuru ifutike, naiamuru ifutike kwa jina la Yesu. Naiamuru ifutike kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nafuta sasa, nafuta sasa alama zote za kichawi, ninaamuru zifutike ndani ya mwili wangu, ninaamuru zifutike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Baba mara hii tu, ninaomba Baba mara hii tu, ile alama iliyowekwa kwenye paji la uso wangu naifuta kwa sauti ya kwanza, naifuta kwa sauti ya pili, naifuta kwa sauti ya tatu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen.